Habari watazamaji wa Miwago Tz, natumai wazima wa afya tele. Karibu tena katika kipindi hiki cha michezo ambacho kinaletwa kwenu na mtangazaji wenu Miwago Tz. Leo hii nipo katika uwanja wa Poteza ambao unapatikana katika mtaa wa Madale. Nimefika hapa, nimekuja kuona timu ambayo jana iliweza kufanya vitu vikubwa sana katika maeneo ya Tegeta. Timu hii ni Katarunya, imeweza kufanya vitu vikubwa na kama unaona hapa nimeweza kushika kombe. Hili kombe limeletwa si kimasiala masiala, limeletwa kwa nguvu kubwa za wachezaji ambao wanapatikana katika mtaa wa Madale. Kama unavyowaona, hawa ni wachezaji ambao jana waliweza kutumia nguvu kubwa kuweza kulileta kombe hili katika mtaa wa Madale. Hii ligi imeanzishwa na kanisa. Wachezaji wameweza kuniambia kwamba baada ya kupata ushindi huu na kurudi na kikombe, wanategemea kwamba siku hizo zinazokuja pia wataleta kombe. Miwago Tz nitakuja kukuhabarisha kipi ambacho kimetokea katika fainali hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Endelea kuangalia Miwago Tz, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.
Naitwa Msafiri Ali Pakacha almaarufu Bobu na mchezaji wa Katarunya FC. Ni furaha tu baada ya dakika 90 kutoka bila bila, hatimaye tukaenda katika penalti tukawafunga wale jamaa na kuchukua kikombe kama wanavyokiona mandugu wa mashabiki na jamii kwa ujumla. Tulicheza na jamaa African Tegeta, wao kutoka Tegeta na ni wenye uwanja wa ligi wenyewe tulipoenda kucheza. Sisi tunawashukuru kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo kwa sababu wanatoa hamasa kwa vijana na waendelee kupambana sababu ni timu zipo nyingi. Ni hayo tu ndugu mwandishi. Kama sisi tumepata kombe, hela milioni 1, tumepata jezi na mipira na bado ametuahidi Jumanne kutakuwa tena wanatokea jezi. Hizo yani ni fursa za pekee kutoka timu zetu za kimaskini, wanapopata fursa kama hizo sije ukaiacha. Kikubwa tupambane na mazoezi kwa sababu bado tuna finali nyingine ya ng'ombe hapo, tumepata hela mchele, kwa hiyo naona na mboga inapatikana. Kwa hiyo kikubwa ni mazoezi, tujumuike na mazoezi kitimu ili tuweze kufanya vizuri zaidi kwa sababu sisi hatukodi, huwa tunacheza wenyewe kwa wenyewe.
Mimi naitwa Geja ni Saidi. Wachezaji wangu hapo kwenye furaha sana, manake tulikuwa tunavihitaji vitu katika timu yetu na tushukuru Mungu tumevipata na kipo kingine kinakuja zaidi ya hichi.
Sikia furaha sana sababu ndo mara yangu ya kwanza. Nimefurahi sana kushika kombe. Kwangu ni furaha, kwetu sote wachezaji pamoja na benchi la ufundi na wote waliosimamia tunawashukuru sana kufika hatua kama hii. Kubwa kumwomba Mungu, Mungu ndio mwezaji wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu akijalia itakuwa kama hivyo. Naupenda sana mpira. Simba aidha au Yanga, Azam, zote timu kubwa, yani natamani kucheza hata Mwadui au timu gani. Tunashukuru sana kanisa la loandaa hili kombe. Hivyo tunashukuru sana kwa kuandaa kombe kama hiki pamoja na zawadi kama milioni 1 hiyo hela tuliochukua. Pia tunawaombea tena wakiandaa mashindano kama haya watukumbuke tena na sisi.